Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Watukufu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na baada ya kumtakia rehema kiongozi wa umma huu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa kweli huyu Mtume Muhammad ni dira na mwelekeo. Tunatakiwa tumchukue Bwana Mtume kuwa ndiyo dira na mwelekeo. Kila kitu katika maisha ya Mtume kwetu sisi ni darsa. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Kisha akasema, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Fi rasulillah, laqad kana lakum fi rasulillah, kwa hakika imekuwa kwenu katika maisha mazima ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu uswatun hasana, kiigizo kizuri. Maisha mazima ya mtume kwetu sisi ni kiigizo. Umeona Mungu kaonyesha miujiza mpaka katika kizazi cha mtume, yaani watoto wake. Ukiuliza watoto wa mtume ni wengapi, utaambiwa 7, 4 wanawake, 3 wa kiume. Sasa maajabu ya Mungu. Hii inaonyesha kwamba duniani wanawake ni wengi kuliko wanaume. Kizazi cha mtume pia kinaonyesha watoto wa kike 4, watoto wa kiume 3. Wewe ng'ang'ania tu mke mmoja kama Mkristo, hata ukikasirika utamfanya mke hawi mmoja, tafuta mabalaa bure bwana. Duniani wanawake ni wengi kuliko wanaume. Ndio maana tunatakiwa tuwe, yaani mtu kakosa awe na wawili, stahimili. Wewe umeng'ang'ania sunna zile za bure bure, na sunna za mzigo vile vile uzikubali. Sunna za bure bure si ndevu, ndevu nyingi, mke mmoja. Hatari sana. Anaogopa kuhudumia familia. Kuhudumia familia si jihadi, shehe Mtume anasema an-nafaqatu ala al-iyal jihad fi sabilillah. Kuhudumia familia ni kama jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu. Watukufu wa Islamu, siongei sana, ila kuna pointi tatu. Pointi zenyewe pale alipotoka Mtume Maka akahamia Madina, kuna vitu vitatu alivifanya. Kwetu ni darasa kubwa. Kwanza, asasa almasjida, baada ya kufika alianzisha msikiti, alijenga msikiti. Kwa hiyo first class katika maisha ya mwanadamu ni kumwabudu Mwenyezi Mungu. Ndio maana Mtume kitu cha kwanza baada ya kufika Madina alijenga msikiti. Pili, alipatanisha makabila mawili, Ausi na Khazraj, aliwapatanisha. Kwa Hiyo kitu cha pili baada ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, kitu cha pili kinachotakiwa ni umoja, sio kutengana. Na wala Mtume hajatufundisha tutengane, tunatakiwa tupendane. Uingii peponi mpaka umpende Muislamu mwenzio. Wanga mmesikia? Hawako, hawajasikia, hawako, wako mbali. Kwa hivyo kupatana, ndugu zangu, leo utamkuta mtu anarukaruka maulidini, anamsherehekea Mtume kama anampenda kweli, kumbe muongo. Wewe ungekuwa unampenda Mtume ungekuwa unachukia Waislamu wenzio? Wewe muongo tu. Ukimpenda Mtume,
Sallallahu alaihi.
la tadkhulu aljannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabbu awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahababtum afshu salama bainakum. Sikiliza maneno yanatoka katika kinywa tahara, kinywa kilichosifiwa ndani ya Qur'ani huwa hakitamki uzushi wala utashi wa nafsi ya mtu, kinywa cha mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad anasema la tadkhulu aljannata hatta tu'minu, hamuingii peponi mpaka muwe na imani ya kisawasawa. Wala tu'minu hatta tahabu, wala hamwezi kuwa waumini wa kweli mpaka mpendane. Awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum, hivi nisikujulisheni kitu mkikifanya mtapendana? Maswahaba wakanyamaza kimya, akasema afshu salama bainakum, toleaneni salamu nyinyi kwa nyinyi mtapendana. Kumbe salamu ni sababu ya upendo au mahaba, na mahaba ni sababu ya Mwenyezi Mungu kukuingiza peponi wewe na mimi. Sasa leo mtu kagombana na Muislamu mwenzie, ukimuuliza kwa nini usemi naye yule, anakwambia yule nisongee naye labda ateremke Jibrilu. Jibrilu atateremka kwa ajili ya mwanga wewe kweli? Sasa wanga wajinga tu, jinga tu wanga, utafuta moto kwa makusudi bwana. Wanga si kama Freemason tu, wanafanana. Asante bwana, Mungu akujalie wake wanne. Wewe watukufu wa Islamu, kitu cha pili Mtume alipatanisha baina ya Ausi na Khazraj. Kwa hiyo kupatana ni kitu muhimu kweli kweli. Kama kulikuwa na dosari zinaingia kati ya wewe na Muislamu mwenzio, basi sasa fanyeni mpatane kabla mmoja wapo hajatangulia mbele ya haki. Karibu tutakufa mjue, au ni wenzangu bado mpo eh? Hapana, tutakufa hivi karibuni. Lau kanat dunya tadumu liwahidi lakana rasulullah fiha mukhallada, kama hii dunia ingelikuwa inadumu na mtu yoyote aishi milele hapa, basi wa kwanza alistahiki kuishi milele ni Bwana Mtume Muhammad, sababu siku zote ana faida. Mtume siku zote alikuwa anatoa faida, basi yule ndo alistahiki kuishi milele. Lakini kaambiwa na Mwenyezi Mungu, innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Imetumika balagha ya hali ya juu, kaannahu qad mat, kama vile keshakufa. Innaka mayyitun ay satamut, wewe utakufa na hao umati wako wote watakufa. Kwa hiyo ndugu zangu, peponi ndo wanazana ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin. Peponi Mungu ataondosha chuki chuki zile mifundo mifundo ile iliyojaa katika vifua vya watu peponi. Lakini tuanze kufanya bidii hapa hapa tulipo, ndio tutapata radhi za Mwenyezi Mungu, Samehe na kutuingiza katika janna. Mwenyezi Mungu atujalie tuingie peponi inshallah. Wanga mwingi nazungumza kwa sauti kubwa, maana wako mbali. Kwa hiyo jambo la tatu, kwa haraka haraka tunamalizia jambo la tatu. Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kupatanisha bana suq, alijenga soko. Hii maanake ndo uchumi. Kwanza kumwabudu Mungu, pili kuwa na umoja, tatu uchumi. Waislamu mkiona migodi mkachimbe, muwe na mzigo. Mzigo sio namna moja, mizigo siko mingi ndugu zangu. Maana tukisema mizigo, oh, mzee wa mizigo, oh, penzi ovyo. Kwani sura ya 3 aya ya 14 Mwenyezi Mungu anasema zuyina linnasi hubbu shahawat minan nisa'i wal banin wal qanatir al muqantara min adh-dhahabi wal fidda wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harth dhalika mata'u al hayati ad-dunya wallahu 'indahu husnul ma'ab. Zuyina linnas ay futina. Angalia katika tafsiri ya Imam Aba Jaafar Muhammad ibn Jarir al-Tabari rahimahullah, ay futina, maana yake wamefanyiwa mtihani watu. Kitu gani? Hubu shahawat, kupenda vinavyotamaniwa Sheikh. Lakini katika vinavyotamaniwa cha kwanza minan nisa, wanawake. Sheikh, wanawake si ndio utulivu wa nafsi? Wanawake si ndio mapumziko? Wewe ukiona hakupumzishi mkeo, wewe umebugi kabisa. Minan nisa walbanin, na watoto, walqanatir almuqantara, na kujirundikia marundo, min aldhahabi walfidda, ya dhahabu na fedha, walkhayli almusawwama, na farasi aliyopambwa vizuri, walan'am, na wanyama wengine wa kufugwa, walharth, na mashamba. Dhalika matau lhayati dunya, lakini hayo yote ni starehe fupi tu ya maisha ya dunia. Wallahu indahu husnul maab, na Mwenyezi Mungu anako mahala pazuri pa kuishi peponi, atuandalie. Mwenyezi Mungu atujalie tuingie peponi. Watukufu Waislamu, wanawake wa peponi katika vifua vyao kama kuna kitu skrini, yani unaona mpaka mwisho wa upendo wake kwako, inajichora kabisa, I love you 100%. Jichora unafahamu kabisa. Sema na hawa duniani wenye kumcha Mwenyezi Mungu watakuwa kama wale, watafanana nao au watakuwa zaidi kuliko wale. Hatari kubwa sana. Mungu anaeleza vizuri, Mtume anaeleza vizuri, si anajua sisi tunataka nini kabisa. Wewe kuwa na kila kitu shekhe, kama huwezi kutumia mzigo umefeli kabisa kabisa. Uchumi. Kwa hiyo kitu cha kwanza ibada, pili umoja, tatu uchumi. Ndio maana maswahaba walifaulu. Maswahaba walifaulu kwa sababu kwanza walikuwa wanamwabudu Mwenyezi Mungu kwa wakati, pili walikuwa wana umoja, wana mahaba kati yao. Ndio maana Abu Sufyan akasema, ma raaitu minan nasi ahadan yuhibbu ahadan ka hubbi ashabi Muhammadin Muhammada. Ma raaitu minan nasi ahadan yuhibbu ahadan, sijaona katika watu mtu yoyote anampenda mtu mwingine Namna ya masahaba wa Muhammad wanavyompenda Muhammad wao, wa hubbuhum ba'dhum ila ba'd, na vile wanavyopendana wao kwa wao. Na Qur'an zinathibitisha hivyo hivyo, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'ala al-kuffar ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujada yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana. Hao ndio masahaba wa Bwana Mtume Muhammad. Kwa hiyo watukufu wa Islamu, wallahi tunampenda Mtume, hatukatai, tunampenda na Mwenyezi Mungu atuzidishie mahaba ya kumpenda mtume wetu, lakini tujitahidi sana kuyafuata mafundisho yake. Tukifuata mafundisho ya Mtume, basi hapa tutaishi vizuri, na huko tunakwenda akhera tutapokelewa vizuri zaidi. Akhera tunakwenda muda si mrefu. Kaenda Mwalimu Nyerere atakuwa wewe mjumbe wa nyumba kumi kumi. Alafu jambo la mwisho, watukufu wa Islamu, nimefurahi nimemkuta rafiki yangu hapa, mbunge wa Kinondoni, nazungumza watu wa siasa. Almarhumu Sheikh Nuruddin Hussein Shadhili alikuwa anasema hivi, siasa maana yake si haswa. Siasa maana yake si haswa, maana yake si kweli. Mtu anaweza kusema oh, tutaweka mabomba yanatoa maji na maziwa. Kweli? Kwani tushafika vifoni hapa? Sina maana kwamba yule hasemi kweli, hasha. Yule ni mtu mzuri, kwa sababu kwanza hana njaa. Unajua wenye njaa ndio wana matatizo, yule hana njaa, kwa hiyo ni mtu mzuri. Na angekuwa mtu mbaya ningekwambieni. Sisi hatufichaji watu, hatufichaji watu kabisa. Kuna mkuu wa mkoa mmoja alikuwa hapa, wengine walikuwa hawajazaliwa, anaitwa Hassan Ngwilizi. Mkuu wa mkoa yule aliwahi kusema adhana ni makelele, akasema Kinondoni. Bahati nzuri kuna jamaa yetu mmoja anaitwa Magezi Shabani Maranda, alimsikia anazungumza na alimuona wakati anazungumza. Basi tukapiga kelele kidogo, tukaitwa kwa mkuu wa mkoa hapa, tukaenda. Bahati nzuri alikuwepo almarhumu Sheikh Nuruddin Shadhili rahmatullahi alayhi, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema, na alikuwepo Sheikh Hamid Mas'ud Khatib Jongo na Magezi na mimi nilikuwepo. Basi Magezi alimpasha peupe, mimi ni Muislamu, jina langu Hassan Ngwilizi, siwezi kusema hivyo mimi. Sheikh Nuruddin anatazama tu. Unajua Sheikh Nuruddin alisemaje? Alisema kama alivyosema mzee Abdul Muttalib, albaitu rabbi yahmihi, ile nyumba ile ina mwenyewe atailinda, yani Baitullah al-Haram. Kuhusu watoto wangu, mali zangu, hiyo nitakujibuni, lakini kuhusu nyumba ile wala sishughuliki, mwenyewe yupo. Kwa hiyo Sheikh Nuruddin alisema watu wanaotania nyumba za Mungu watapambana na Mwenyezi Mungu. Ndo akastuka yule Hassan Ngwilizi, kishaenda akhera vile nyingi tu. Sasa yule Hassan Ngwilizi alipostuka akasema, Sheikh, mimi siwezi kusema hivyo, mimi ni Muislamu jamani. Magezi akapandwa na wazimu wa hasira, akamwambia Hassan Ngwilizi, nini kinakusumbua? Mzungu mzungukeni, wewe umesema, mimi nilikuwepo. Si mtu wa Kigoma yule, mimi nilikuwepo, nimekuona kwa macho yangu, nimekusikia kwa masikio yangu. Kataa yale Hassan Ngwilizi. Kwa hiyo watu wa siasa, Hata kama ni Waislamu wenzetu wakikorofisha dini ya Mungu tusiwaache kabisa. Kwani mimi kule Dodoma si niliwekwa loka eti kwa kusema maneno ya Mungu tu, ikasuka fitna kubwa. Wakati huo RPC anaitwa Rashid Hemedi, kishatangulia mbele ya haki, alitoa amri yule nikamatwa, na kweli nikakamatwa. Waislamu wakajaa pale kituo cha polisi Dodoma mjini, wamefurika, hamna hata pa kupita. Yule mkuu wa kituo akanifuata, akanifungulia mlango kidogo, akaniambia, Shehe, wale Waislamu wako wako nje, kawaambie ondoke, tutakuachia. Wewe waambie hivyo tu, tutakuachia. Nikamsoma. Sisi wanafunzi wa Mtume Muhammad, kaambia sikiliza, Waislamu hao waoga, wewe piga risasi juu watakimbia. Na mpambanisha na Waislamu. Kisha style. Akaja yule Charles Kenyela, yule Charles Kenyela yuko hapa Dar es Salaam siku hizi. Yule Charles Kenyela ndio alikuwa wasidiki. Akaja akamwambia, kwani wewe unasemaje msikitini? Nikamwambia vile vile nilivyosema, Uislamu ni mfumo mzima wa maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo Muislamu anatakiwa awe mbunge, Muislamu anatakiwa awe waziri, Muislamu anatakiwa awe rais, Muislamu anatakiwa awe katibu kata, Muislamu vyeo vyote vya kidunia anatakiwa awe navyo. Uislamu hujaishia katika vitu fulani. Uislamu ni maisha. Eti hiyo ndo kaambiwa mie kafu eti. Mimi kafu toka lini? Mimi sina chama chochote. Basi kazuka vurugu na nini? Tulipokwenda akaniita yule RPC, nilipofika pale akaniambia, Shekhe, kwani wewe si nani tu uingie tu msikitini uswali alafu utoke. Mawaidha nini? Si utoe kule kule kwenu Dar es Salaam. Nikamwambia nimekusikia mheshimiwa. Kwa hiyo mimi nakuonea huruma, watapata tabu au watapata tabu watu wako, sijui wake, sijui watoto, wazazi. Nikamtazama. Sisi ni wanafunzi wa Mtume Muhammad. Nikamwambia sikiliza ndugu yangu, mimi siogopi jela kwa ajili ya Mungu. Na wewe Rashid Hemedi huna uwezo wa kunizuia mimi kutoa mawaidha. Hata Benjamin Mkapa hawezi. Wakati huo ndo rais yeye. Zamani kidogo. Na wengine hajazaliwa hapa. Aliapishwa mwaka 95 nafikiri leo. Siku nyingi. Kwa hiyo nikamwambia sikiliza, wewe unaona jela kitu kikubwa? Nilipiga suti maana siku hiyo. Suti kali. Nilitoka Burundi. Suti imetoka Ufaransa, shehe. Basi nikavua mkanda, nikavua saa yangu, nikaweka mezani. Nikavua na viatu. Mbona unavua vua vitu? Nikamwambia, wewe si unaona jela kitu cha maana mzee wangu, nipeleke mie sasa hivi. Sio hivyo bwana, sio hivyo. Na yule nilokwenda naye muoga kweli, Sheikh Abdallah Ali, Mungu amsamehe. Juzi juzi tukafariki. Mungu amsamehe, ananibinya kabisa, usimwambie hivyo mkuu, usimwambie mkuu nani hapa wewe? Mkuu mtu mwenye kumheshimu Mungu na Mtume Muhammad. Mbona aliniomba radhi na akatoa amri nisikamatwe? Ila siku ya kuondoka nilikuwa napelekwa kama vile mtuhumiwa na gari za polisi, Sheikh. Nikawa namnong'oneza mke wangu, baadaye mimi rais, wewe waziri mkuu. Manake ndo anasindikizwa namna ile. Alikuwa mambo ya ovyo ovyo. Kwa hiyo watukufu wa Islam, ninachokusudia kusema ni kwamba hawa ndugu zetu ambao yani nakusudia wanasiasa. Wanasiasa ni watu wazuri kwa sababu wanajenga maendeleo katika Nchi yetu, ila wakizingua lazima tuwazingue. Lakini alhamdulillah, unaona sasa hivi watu wametulia kabisa, kwa sababu watu wamekaa vizuri. Hata BAKWATA tulikuwa tunaichukia sisi tumeishambulia sana BAKWATA. Huyu Sheikh Saadi anajua. Tumeishambulia kweli BAKWATA, mpaka baadhi ya misikiti tulikuwa hatupewi nafasi kwa sababu tunaishambulia sana BAKWATA, ilikuwa inazingua. Ila sema sasa hivi mufti yule Mwenyezi Mungu amehifadhi, alhamdulillah, yule rekebisha mambo mengi sana. Mwenyezi Mungu amlinde na amtie nguvu zaidi. Baada ya kusema hayo, namuomba Mwenyezi Mungu mtukufu atujalie kila la kheri na atujalie tuwe katika waja wake walio wema. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Waislamu watukufu, huyo ni Sheikh Kipozeo. Brother Chiko naona anaangalia, yupo kamanda, anajua kesho ni siku ya kazi. Lakini nataka kusema kitu kimoja. Nyote ni marafiki zangu, mimi nawapendeni sana. Naomba tunasoma madrasa moja, nyote ni marafiki zangu, madrasa moja, Babu Salam, watasoma baada hapo Allahumma yaba chakula, sababu tumechelewa chakula inamalizwa malizwa sasa hivi, chakula tunakwenda zetu. Kesho ni siku ya kazi, dakika 15.